Mheshimiwa Bunge, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunatambua kauli yenu ndani ya Bunge ni kauli ya wananchi wenu. Mahitaji yenu ya maboresho ya eneo ya changamoto ni matakwa ya wananchi wenu. Niendelee kuhakikishia kwamba serikali tunaendelea kujipanga vizuri kuwatumikia, kuwahudumia kwa yale yote mlioainisha mnayotaka tuyapeleke kwenye maeneo yenu. Na wananchi muendelee kuwaamini wabunge wetu, kazi nzuri wanayofanya, kila mmoja kwenye eneo lake, wana mambo mengi wamefanya na iko fedha nyingi imeletwa. Eneo la umeme, tunaendelea na usambazaji wa umeme mpaka vijijini. Tunataka tuhakikishe huduma hizi za umeme zinafika kwenye vijiji, na sasa tunavuka zaidi kwenda kwenye vitongoji, na mkoa huu na vitongoji 900 na vitongoji vya awali ambavyo vinaanza kupata umeme viko 250. Kazi inaendelea, wakandarasi wako kazini, umeme unapelekwa. Tunachofanya, tunapeleka miundombinu ya umeme kijijini. Kazi iliyobaki wanakijiji wenyewe kuvuta umeme. Mkoa wa Mara ndiyo wenye mbuga ya Serengeti. Fursa hii mkoa huu pamoja na kwamba ni wenye mali ya Serengeti, lakini sekta ya utalii haijatumika vizuri sana. Tunaweza kuwa kwa sababu ya miundombinu, lakini serikali yenu ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia amejikita katika kuhamasisha na kuibua namna ya kuhamasisha utalii, ana dhamira ya kufanya mkoa huu kuwa utalii. Akamleta mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mtanda aliyekaa Arusha, na wamleta hapa ahamishe mbinu zilizotumika huko kufanya Arusha kuwa ya kitalii. Tunataka pia na Mara iwe ya kitalii, na kazi hiyo anaiweza mkuu wa mkoa. Leo asubuhi nimepata nafasi ya kutembelea moja kati ya mpango mkakati wa serikali wa kufanya mkoa huu kuwa wa kitalii, upanuzi wa uwanja wa ndege utakaoweza kuleta ndege zote hapa badala ya kutua huko zinakotua. Sasa kusema wapi? Baada ya kutamka mkoa itakuwa majungu, fitna. Uwanja wetu hapa utakuwa unaweza kutua ndege na italeta wageni wengi na watakwenda Serengeti kwa umbali mfupi kuliko huko. Sasa niulize wapi? Kuliko huko. Wanamara, tukiwa tunakamilisha uwanja, mimi nimeenda leo, nimekagua, nimepita, tumeshajenga mita karibu 1000, bado kama mita 700 na kazi inaendelea. Jipangeni kuanza kazi ya kutangaza utalii kwa kiwango kikubwa. Tangazeni fursa hii ya kwamba nyinyi ndio wamiliki wa eneo Serengeti na mna wilaya inaitwa Serengeti. Serengeti yenyewe ibebe wimbo kwa kwamba mbuga hii ni ya kwetu huko, lakini Mara nayo itamke na mseme tu kutoka hapa mpaka mbugani kilomita 30, lakini ukienda huko ni 100.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu ni mkutano wako wa mwisho katika mkoa wa Mara. Umekuja, umetembea katika majimbo yote, tunakushukuru sana, hongera sana. Lakini vile vile umesikiliza changamoto mbalimbali kwenye majimbo yetu. Na naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia, mama wa taifa hili, kwa kuleta fedha nyingi. Tunasema watoto wa mjini, pochi la mama limetema. Na umesikia Mheshimiwa Manyinyi alivyozungumza. Haya Manyinyi aliyosema hapa Musoma, hii ni pochi ya mama limetema VETA kule Nyamongo. Pochi la mama limetema kituo cha afya hapo Ihanja. Pochi la mama limetema kituo cha afya Mtana, Bumera na maeneo mengine. Kwa hii kazi ya Musoma mjini imepigwa majimbo yote mkoa wa Mara na imepigwa nchi nzima. Hongera sana mama wa taifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba zile changamoto zote ambazo tumekuambia kwenye majimbo yetu, unapoondoka utoe maelekezo mahususi. Na nataka niseme katika kazi nzuri ya mabadiliko ya ukuu wa mikoa, Ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia amefanya ni kuteua mtu anaitwa Saidi Mtanda kuja kuwa mkuu wa mkoa wa Mara, huyu hapa. Nataka nirudie Mheshimiwa Waziri Mkuu, si kwamba anampamba. Katika watu ambao walikuwa ni wahanga wa wakuu wa mikoa ni mwite Mwikobwe Waitara, mimi hapa chief. Lakini baada ya kufanya mabadiliko siku hizi unaona nimenenepa, kitambi kimeongezeka. Saidi Mtanda anakuja kule Tarime. Unajua Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni vizuri mkasoma watu wa Mara. Watu wa Mara nataka tu uelewa mazungumzo, majadiliano na makubaliano. Hawataki nguvu, kwa sababu sisi hapa kila mtu ni mbabe. Kwa hiyo ukiwa mbabe, ni samaki kwenye maji. CCM oye! Kwa hiyo tunaomba. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulipotembea kule Bunda na Rorya, kuna klipu imezunguka sana ikionyesha ubadhirifu. Nataka niseme miongoni mwa Watanzania ambao tunaumia sana tukiona fedha ya umma inaliwa na mchwa, na mchwa ambao wanaonekana waliosomeshwa na Watanzania wanalipwa mishahara wakapewa na ofisi wanatuibia. Mimi nashikwa na pressure. Nataka nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mama Samia amefanya kazi kubwa sana katika nchi hii. Simamieni mdhibiti wizi wa fedha katika halmashauri. Wananchi hao wengi hasa mkoa wa Mara tunawachangisha kujenga zahanati na vituo vya afya. Wanajenga sekondari wenyewe. Mbunge na diwani kuambia wananchi wachangie, anakuuliza, yani zile za kwenu mnakula, si tuchangie, wanatugomea. Tusaidie Mheshimiwa Waziri Mkuu kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za serikali. Na hili ni nchi nzima. Angalia umekuja juzi, lakini ungekaa hapa mwezi mzima, ungeenda halmashauri zote. Sasa hili jambo ni muhimu, TAMISEMI wakalifanyia kazi. Lakini mkuu wa mkoa amefanya kazi nzuri kwenye changamoto nyingi, Nyatwali, hifadhi ya Serengeti, Nyanungu, amewaandikia mapendekezo. Yafanyeni kazi kupunguza mzigo. Akishapita akazungumza na wananchi wakatulia. Tunasubiri sasa mapendekezo yale, mchukue hatua mapema ili tulinde kura zetu. Mimi natamani kuendelea kuwa mbunge na wabunge wote wa mkoa wa Mara, kila mtu ni king'ang'anizi, bado tupo sana. Atoki mtu hapa. Kwa maana hiyo tuondoe changamoto, tuendelee kusonga mbele na kazi iendelee. Kazi iendelee na sisi tuendelee. Sio kazi iendelee sisi tubaki. Hiyo hatukubali sisi. Tutaendelea wote pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maeneo yote uliyopita umetoa maagizo, maelekezo na fedha zimekuja katika maeneo haya. Fedha yote hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, inasimamiwa na madiwani, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa na wasimamizi kamati ndogo ndogo. Kwenye bajeti ya mwaka huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatamani sana serikali ya awamu ya sita iwaangalie kidogo madiwani wetu Kapocho, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, ili kuongezea nguvu na ari ya kuendelea kuchapa kazi. La mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hotuba ambayo Mheshimiwa Manyinyi ametoa hapa, amenitia hofu sana. Hii hotuba ukienda kule Tarime naweza kukosa kura. Manyinyi anasema eti hakuna mtaa ambao hauna maji, na wakati mimi kuna kata haina hata kisima. Mheshimiwa Weso, hii sio libebe brother, kwa kweli huu ni mtihani, na wote wa Tarime wamekaa hapa. Tarime mpo? Kanda maalum hapo hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa kanda maalum hao wamesema kumbe Musoma wao kila kona ni maji, lakini Mbogi na Pemba hakuna kisima, na kuna kata kijiji kimoja tu kina kisima. Huu ni mtihani Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hapa naroa inabidi nirudi upya nipite nikamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu amepokea hoja na Mama Samia atatema kwenye pochi na nyinyi mtaangaliwa. Lakini changamoto nyingine ambayo amenichongea, amesema eti hapa mjini manispaa yeye umeme shilingi 27,000. Amenichongea tena Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kule Tarime Nyamwaga Makomogoni Mashauri pale mjini kijiji cha Nyamwaga umeme ni 300,000 na kitu. Na ni kijijini. Na nimeshapeleka maombi haijafanywa kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye bunge la bajeti maswali ya papo kwa papo, usiponisaidia hili mimi tutakutana kwenye kilinga pale bungeni. Hakuna namna. Sasa mimi nafanyaje? Kwa Nyamwaga na wenyewe maji walipe, umeme walipe 27,000 na Nyangoto Nyamongo 27. Mimi ni mbunge wa Tarime vijijini, Manyinyi mbunge wa manispaa, hamnitendei haki kweli. Hii haijakaa njema hii kabisa. Lingine ambalo amenichongea, yeye ametaja barabara zote za lami hapa mjini, lakini mimi na barabara moja Ya kutoka Tarime kwenda Mugumu Serengeti. Watalii wanapita hapa wakitua, watapita hapa Nata kwenda Serengeti. Lakini watalii wa Kenya watapita Sirari, Nyamwaga, Nyamongo, Ramai, Serengeti. Barabara ile Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkandarasi ndiye shilingi bilioni 5.6, toa pesa, bwana atatamba sana kwangu na ananipunguzia kura kwa kweli. Amezungumza shule ya mkoa hapa. Shule ya mkoa imejengwa, hao viongozi wangu, mkuu wa mkoa alikuwa hajaja. Na ili Mheshimiwa TAMISEMI nilishakwambia kwenye kamati. Walikaa RCC mara hapo. Wakapendekeza kujenga shule ya mkoa Tarime vijijini Nyamwaga. Na wananchi wakasarenda eneo hekari 24 bure, tukapata na hati. Kwa mimi nikafanya mkutano Nyamwaga, nikatangaza kwamba sasa shule ya mkoa inajengwa Nyamwaga, na wananchi wakafanya sherehe kwamba itaongeza nguvu manispaa mpya hii. Unajua nimekaa hapa, sio walifanya sio changa la macho, si tafrani, si nilivishwa kanzu ikaenda Mwibara. Sawa, kote ni Mara. Ombi langu ili hali isilete shida, wananchi wa Tarime wakivamia pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu, siku tukitaka kujenga chochote itakuwa ni ngumu sana. Hatuna ardhi Tarime vijijini kabisa. Kwa hiyo naomba eneo lile mmelipa VETA Nyamongo, lakini hata vyuo vya elimu, hata hiki cha michezo eneo nalo fikiri tuunganishe tu cha michezo kije pale Tarime, wale ndio nafukuza nyumbu wanaweza kukimbia kuliko mjini hapa. Sasa leta kule Nyamongo, Nyamwaga tujenge chuo pale. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nakushukuru sana kwa kweli. Kwa moyo wangu mkuu, nataka niwapongeze mkuu wa mkoa na timu yako, waheshimiwa madiwani wa mkoa wa Mara. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara umetulia kwa mambo mawili. La kwanza, kuleta mkuu wa mkoa kada wa Chama cha Mapinduzi, ametokea umoja wa vijana anayejitambua. Pigia makofi mkuu wa mkoa wa Saidi Mtanda kwa kazi nzuri. Jambo la pili, leo mizinga mizinga imepungua kwa mradi Chandi Marwa, mwenyekiti wa mkoa wa Mara. Hapa nilipo nikishinda kura za maoni, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sina wasiwasi. Ubunge ule.
Yuko site, lakini tuna barabara ambayo inatoka kwa Mheshimiwa Waitara kutoka Tarime hadi Mugumu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulianza Mogabiri hadi Nyamongo kilomita 25 na sasa tutafanya kilomita 9.3 kutoka Tarime hadi Mogabiri na kutoka Nyamongo hadi Mugumu kilomita kama 46 pamoja na barabara za kilomita 3.6 katika mji wa Mugumu. Na hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkandarasi ambaye ni Sekol yuko anafanya maandalizi ya awali na ameanza kujenga kambi kwa ajili ya kujenga barabara. Kwa hiyo tutakuwa na barabara ya lami kutoka Tarime, kutoka Musoma Tarime, Nyamongo hadi Mugumu.
Moja ya ajenda kubwa sana Mheshimiwa mbunge wa hapa mjini ni swala la maji ya kuyatumia Ziwa Victoria. Mahitaji ya maji katika mji wa Musoma ni lita milioni 15. Baada ya ajenda ile, serikali imefanya maamuzi ya kujenga mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 46. Sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha maji zaidi ya lita milioni 36. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa tumeambiwa itakapofika 2025 tuwe na 95% ya maji mjini. Hapa ilani tumeshaitimiza, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo kazi ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakapokuja hapa Musoma ni kupunga mkono. Lakini kwa kaka yangu mzee wangu Mwita Waitara, nataka nimueleze, baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja. Tunatambua kabisa kazi hii kubwa ya kuyatoa maji ya Ziwa Victoria hatujaifanya tu hapa Musoma mjini. Ukenda Bunda tuna mradi mkubwa, wanabunda mjini wanatumia maji ya Ziwa Victoria. Leo umefika pale Mugango Kiabakari, Musoma vijijini, tuna mradi wa zaidi ya bilioni 70.5. Tunapeleka maji Mugango Kiabakari mpaka Butiama. Lakini pia mradi mkubwa ambao tumeuanzisha katika jimbo lake Mheshimiwa Waitara, kwamba tunayatoa maji ya Ziwa Victoria kwa ajili ya jimbo la Rorya, kwa ajili ya jimbo la Tarime mjini, lakini mpaka kwake mwisho wa Waitara katika jimbo la vijijini. Hivi nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo nataka nikuhakikishie, umezungumza eneo la Pemba.
Jana tulikopo Sirari tumetoa maelekezo, kesho watu wangu wanakwenda kufanya survey na wanaenda kuchimba kisima, wananchi wale wa Mbigo na waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Kwenye viti linajadiliwa sana bungeni, TAMISEMI ishalichukua na naamini wanaendelea kulichakata, lakini kwa sasa viongozi wa serikali za mitaa wanasimamiwa na kushughulikiwa na halmashauri zao mahali walipo. Chuo kijengwe Nyamwaga. Aha. Chuo cha ufundi kitakachokuwa cha mkoa kipelekwe huko baada ya kuwa sekondari ya mkoa imejengwa Mwibara. Umeme vitongojini ya kule Nyamongo haupo. Mheshimiwa Waitara, bei ndio imekushtua zaidi. Ni kweli kama maeneo ya miji kuna maeneo yako mijini lakini yako pembezoni yana sura za vijiji vijiji. Hayo ndio ambayo imepata bei ya shilingi 27,000. Kule kwako Mheshimiwa Waitara, vitongoji 8 vimenufaika na mkakati huu.